E bwana, kuna umuhimu gani na kuna hasara zipi kujichora tatuu ya mpenzi wako wakati mpo kwenye mahusiano?
Utaonekana ni waovyo.
Hii ni mapambo, unajua lazima pambo lionekane.
Mimi napenda kusema kazi na umri.
Unaposema sasa unachora kwenye paja unamficha nani?
Mwanaume mwenye uelewa wake hawezi kukuoa.
E bwana, kuna umuhimu gani na kuna hasara zipi kujichora tatuu ya mpenzi wako wakati mpo kwenye mahusiano? Na vipi mkija kuachana inaleta effect ipi? Mimi naitwa Dimswat na leo nipo na Skola, mgeni wangu wa nguvu kabisa, ufalme ni mwingi jioni ya leo. Napiga story. Mambo vipi?
Safi, sijui kama kawa.
Kama kawa. Uzima upo?
Uzima upo, sijui kwako.
Upo, kuna mahusiano eh?
Na mahusiano.
Una mahusiano? Of course, ikitokea mpenzi wako ameomba yaani wewe uchore tattoo ya jina lake, au wewe umejisikia tu umechora jina, yani ile tattoo umeweka jina la mpenzi wako, utafanya?
Nikipata nafasi nichore tattoo.
Yeah.
Hapana, siwezi kuchora.
Yep, kwa nini?
Siwezi kuchora kwa sababu kwa rika nilokuwa nalo mimi, huko ninapoenda mbele nitaonekana ni waovyo.
Yeah. Yeah. Wa ovyo. Hivi kujichora tattoo kuna hasara gani?
Kujichora tattoo hakuna hasara kwa sababu mpo kwenye mapenzi kwa kipindi kile.
Kwenye mapenzi. Yep.
Ina maana hakuna hasara.
Na vipi mkiachana ndio hasara inaanza kuonekana eh?
Hasara inaanza kuonekana ambapo sasa ushapata mpenzi mwingine anakuwa haipendi ile tattoo.
Mpenzi Kwa hiyo nataka niambie kwamba mkishaachana na mpenzi wako umeenda kwa mtu mwingine pale. Kwa ndo madhara yanaanza kuonekana kwamba jamaa hataki ile tattoo. Aione jina la ex wako.
Yeye anakuwa furahi nao, yani anakuwa haipendi, haikubali.
Aipenda ikubali. Na wengine wanasema kwamba tattoo hasara mojawapo ni pale ambapo ujue ujana unapita. Unapofika kwenye ile stage ya utu uzima umama. Umeona, afu na ile tattoo unayo kweli. Alafu una familia. Unapata yani hisia zipi kutoka kwa watu wengine, wajukuu, watoto, da nakuona bi mkubwa una tattoo fulani hivi.
Yaani kwanza wanakuwa na mama wa ovyo.
Mama ovyo. Kwa hiyo kabisa ni hiyo ndio hasara ambayo mimi nilikuwa namaanisha. Achana na ex, ex anaweza akavumilia, yani yule mtu wako ambaye mpo kwenye mahusiano anaweza akavumilia. Umeelewa?
Kuelewa.
Lakini pia tunataka kujua faida. Umeelewa? Faida ya kuchora tattoo sasa mpo kwenye mahusiano. Ile kitu inaongeza ladha gani?
Kwa sasa naona kama mimi kama fasheni.
Fashion. Yeah.
Yani kwa sasa naona kama fasheni.
Yeah.
Wasichana wa mwaka 2000.
Watoto 2000.
Watoto 2000.
Yeah, wa moto.
Kwa sababu kama mimi nilipofika hapa siwezi kuchora tattoo da.
Sure.
Siwezi.
Kwa nini?
Siwezi kuchora tattoo kwa sababu mimi mwaka 1993.
Wangapi wao kipindi hicho cha 99 na lakini bado wamechora tattoo?
Sijui kila mtu na mapendekezo yake. Naona itakuwa kila mtu na mapendekezo yake. Lakini kwa binafsi yangu mimi, kwa hapa nilipofikia, hapana siwezi kufanya hivyo.
Yeah. Ndio. Huwezi kufanya hivyo.
Kwa sababu mimi nina binti mkubwa.
Yeah.
Kwa ina maana sasa ninapochora ile tattoo, sijui hata niangaliaje. Kiukweli.
Hauwezi kabisa.
Yaani kwa mimi binafsi yangu siwezi.
Okay, huwezi. Sasa nachukua kwa mfano sasa. Kwa mfano, umekuwa na mood ya kuchora tattoo. Ni sehemu ipi wewe uwezi, yani ukatamani kabisa, yani unataka kuchora tattoo ya uwezi uchore tattoo hiyo? Sehemu ipi? Yani mwili ni wa kwako. Unataka uchore tattoo, ni sehemu ipi unaambia bwana hapo usiniguse, nichore hapa?
Kwa mimi nadhani kwa binafsi yangu mimi, labda ningechora kwenye paja.
Yeah. Kwenye paja. Na yeah.
Kwa sababu yani sitopenda kila mtu ajue kwamba nimechora tattoo, labda ni mtu wangu tu.
Ndio. Lakini si hii ni mapambo, unajua lazima pambo lionekane. Unaposema sasa unachora kwenye paja unamficha nani? Tattoo ni urembo, ni pambo pia.
Ni urembo sawa, lakini kwa mimi kama yani binafsi yangu ninavyosema kwamba ukishafika umri fulani unaonekana ni wa ovyo.
Yep. Wa ovyo. Yeah.
Unaonekana ni mama wa ovyo.
Na hao wanaochora tattoo sasa hivi vitoto vya 2000 uona visii viendelee kuchora tattoo. Sasa huu ndio umri wao kiufupi, umri wa ujana. Umeelewa? Hebu sasa wachane wa sasa hivi watoto wa 2000 ambao wanataka wachore tattoo wajue kabisa da hii kitu ina faida na ina hasara. Hebu tuanze kwenye hasara sasa kwa watoto wa 2000 ambao bado hawajachora tattoo na wana nia kabisa kuchora tattoo.
Yaani kwa wao kwa sasa hivi naweza kusema umeona kama fasheni.
Yep.
Yaani kwa sasa kwa sababu yani asilimia nyingi ukipita barabarani unakuta vitoto vya 2000 tu.
Yep.
Vina tattoo mara hapa, mara sijui hapa, mara mguuni. Kwa hiyo sasa yani imekuwa kama fasheni.
Yep.
Ila athari zake ndio hizo nazoziongea mimi. Ushafika rika fulani kama rika langu mimi.
Ndio. Yep, utu uzima.
Kwa hiyo ina maana hapo yani Yani kama nilivyosema unakuwa yani ni waovyo.
Waovyo.
Mimi napenda kusema kazi na umri.
Kazi na umri. Lakini chuma haifutiki ile.
Sababu kazi wenyewe wanakuambia inafutika.
Inafutika?
Watoto wa kile wanakuambia wenyewe inafutika. Wanakuambia unatoa 150,000 unafuta tattoo.
Sasa 150,000 uone ni hasara. Yaani unatoa 150,000 unaenda kufuta tattoo kweli?
Sasa mtu ndo kashakutana na mtu labda mwingine anakuambia mimi tattoo sitaki, labda amempa pesa, anafuta.
Ndio.
Maana kuna mtu mwingine anakuambia kama amekuta tattoo ya mpenzi wako wa zamani anakuambia mimi kitu sitaki. Ni mmoja binafsi na rafiki yangu ana tattoo, lakini ana mpenzi mwingine, lakini yule mpenzi anamwambia bwana mimi kitu sitaki.
Yeah. Ndio. Haitaki kabisa. Hiyo tattoo ni jina au ni picha?
Nahitaji kabisa. Sasa jina la bebi wake wa zamani, jina tu, lakini amemwambia kwa sasa mimi tattoo sitaki kwa sababu leo una mahusiano naye tena.
Jina.
Kwa sababu utapokuwa na hii tattoo ina maana bado yule mtu mahusiano, yani anakwambia moyoni bado atakuwa anaishi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa vitu kama hivyo ninaona kama vina maana kiupande wangu, naona vina maana.
Yep. Of course tu hapo tumepiga kimtani, twende kidini sasa. Watoto wa Kikristo na wa Kiislamu. Inaweza kuleta hasara zipi kwenye upande wa dini? Mtoto wa kike.
Kiupande wa dini, yani kama dini ya Kiislamu wenyewe nakwambia, mimi sijasoma sana dini, lakini machache naelewa elewa, yani nadundia dundia naweza kusema.
Yep. Ndio. Yep.
Wenyewe wanakuambia kidini, ukikutana na sheikh mwenyewe kabisa aliyosoma dini, anakuambia ni dhambi.
Yep. Ndio.
Tena anakuambia ni dhambi. Ina maana kama ni mwanaume anataka kuja kukuoa, mwanaume mwenye uelewa wake hawezi kukuoa.
Sure.
Sababu mimi mwenyewe, yani nina mfano, nilikuwa na rafiki yangu pindi naishi Dar es Salaam, alikuwa na tattoo ya hapa. Yule rafiki yangu alikuja kutolewa hela, yani alikuja katika uchumba, ile tattoo akamwambia mwenyewe nikawa naificha.
Ya bega. Du.
Lakini siku mwanaume alivyoiona ile tattoo akamwambia bwana, mimi na wewe basi, na ndoa ikaishia, hamna mali, hamna barua, hamna nini.
Da. Kwa akakosa ndoa.
Kwa akakosa ndoa. Kwa hiyo kiufupi, yani naweza kusema tu, yani kile kitu sio kizuri.
Sio kizuri. E bwana, leo mimi nipo na Skora.
Yani tuko kwenye maisha tu ya duniani, lakini tuangalie jamani na mbele.
Yeah. Nipo na Skora. Ametoa ushauri pia kwa watoto wa 2000. Nasema watoto wa 2000 kwamba kuchora tattoo inaweza kaleta hasara huko mbeleni, mtu anaweza kaolewa, umeona bwana, alafu ile tattoo ikaifanya ile ndoa kuvunjika namna vipi. Sasa kwa hao watu maarufu ama celebrity wasanii tunawaona watoto wa kike wanachora tattoo mingi sana kwenye mwili wao, kwenye mapaja, umeona bwana, sehemu nyingi za mwili. Hivi unadhani wao ni kioo cha jamii? Inaleta picha gani kwenye sura za watu?
Labda naweza kusema kitu kimoja. Yani yule kutokana labda na ustaa wake. Unajua sisi kama vitoto vya 2000 vingi unajua vinaiga.
Yeah.
Unajua nachukua mfano tangu akishavaa msanii, lazima mtaani, yani hata kama amevaa nguo yani ambayo yani sijui niseme inatisha, lakini asubuhi unakuta mtaani mtu amefanyaje?
Ndio.
Amevaa.
Yeah.
Yani naweza kusema kwamba kile ni kioo cha jamii.
Ndio.
Na kama ni kioo cha jamii kiupande mwingine na wao kama wanaharibu maadili.
For sure. Yeah. Yeah.
Kiupande wangu mimi labda sisemi vibaya, lakini kama wanaharibu nini?
Yeah. Yeah.
Maadili. Kwa sababu kile ni kioo cha jamii.
Kabisa.
Sisi tunakiangalia, yani tunawaangalia wao. Kwa hiyo sasa unakuta mtu anafanya vile anasema, unajua kama kitoto cha 2000 mbona fulani amechora tattoo, mbona msanii fulani kachora tattoo?
Yeah.
Na mimi kwa nini ngoja na mimi acha nichore.
Na mimi acha nichore.
Si ndio fashion sasa hivi?
For sure. Yeah.
Au mbona fulani amefanya hivi? Na mimi ngoja nifanye hivi.
Akitokea mtu sasa hivi hapo akakupa kiasi cha pesa, utaki, ila ametoa tu kiasi cha pesa, mimi nataka uchore tattoo, unakubali?
Kwa binafsi yangu mimi,
Yaani kaja na hela, mzigo huu hapa, chora tattoo.
unajua hela utatumia itaisha, lakini yale madhara ni yapo.
Yeah.
Unajua hiyo?
Yeah.
Hela utaitumia itaisha.
Kwa unakataa hela
Kwa mimi binafsi yangu hapana.
kabisa? Ni mtu kaja na hela yani kibunda kirefu sana, bwana, mimi nataka uchore tattoo ya jina langu.
Kwa mimi binafsi yangu, kwa sababu zile hela mimi nitatumia zitaisha tu.
Of course tumeangalia kwa watoto wa kike, kwa wanaume umeona? Kwa mfano ndo mpenzi wako ndo anahusika na zile hati za kuchora tattoo. Ukibahatika kupata mpenzi wa design hiyo, unaweza ukaishi naye vizuri kabisa. Yeye ndo anahusika kabisa na kuchora tattoo.
Kuishi naye utaishi naye kwa sababu unajua kuna yani naenda mbele narudi nyuma kwa sababu kuna yani anatafuta pesa.
Yeah.
Tabidi sasa tunakaa naye, sasa unafanyaje?
Lakini unakuta wale wadada wenyewe wale ambao washavurugwa, tunaambia nichore tattoo hapa sehemu fulani ambayo ipo hide sana kujificha. Alafu yule ndio mume wako sasa anagusa ile. Ujisikii vibaya?
Kwanza mimi nina wivu. Yaani kipengele kama hicho, naomba mimi nisiwepo.
Usiwepo. Sasa tumechukua kimfano sasa shemeji yetu sisi hapa ni mchora tattoo. Alafu kama unavyojua kuchora tattoo kuna watu wanakuja vichwa vibovu. Umeona bwana? Anataka umchore, yeye ndo anatakiwa achore tattoo sehemu fulani hivi. Unaweza kaishi na mtu design hiyo, mume wako.
Sasa ndo kashakuwa, lakini mume wako na ile ndo kazi yake.
Wow.
Itabidi uvumilie.
For sure.
Mke upande mwingine.
Yes, hii ni Blue Monday na hii hapa ni podcast ya Fim Online. Mimi naitwa Dimswati. Leo topic yetu ilikuwa ni kuna faida gani na hasara zipi mtoto wa kike kuchora tattoo mwilini mwake. Nilikuwa na score hapa. Piga story mingi sana kwa kile anasema kwamba ni kitu fulani hivi ambacho sio kizuri kijamii, lakini pia hata kwenye upande wa dini unaweza kukosa mume hivi hivi, si ndio?
Ni kweli.
Ipo hivyo kabisa, tumekubaliana.
Ipo hivyo kabisa yani.
Of course, sisi tuna sign out, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Fim Online ili wa kwanza kupata taarifa zote muhimu ambazo sisi tunazidi kukupatia, lakini pia kwenye session na comment hapo kupitia hii topic ambayo sisi tumepitana kwenye podcast, wewe unaweza ukachangia kuna umuhimu gani au hasara zipi mtoto wa kike kujichora tattoo kwenye mwili wake. Narudia tena, nilikuwa mimi Dimswati, nilikuwa na Skola. Mpaka pale baadaye. Bye bye.